Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam alqail man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Tukiendelea na kitabu chetu cha Risalatul Jamia ama kitabu chetu cha Al-Budur Tali' Sharh Risalatul Jamia, tulikifikia nakuja kufuata, tumefikia katika mlango wa saum, tukaeleza yale tuliyoeleza. Leo tuko katika kueleza saumu ambazo kwamba ni za faradhi. Waislamu wengi ukimuuliza saumu ya faradhi ni gani, atakwambia ni saumu gani? Ha? Saumu ya nini? Ya Ramadhani. Lakini saumu za faradhi ziko ngapi? Nne. Saumu za faradhi ziko ngapi? Ni gani na gani? Kuna saumu ya Ramadhani, sawa, ni faradhi. Kuna saumu ya qadha, kulipa kama umekula ndani ya Ramadhani, hiyo ni faradhi pia, sawa. Vile vile kuna saumu ya nadhiri. Mtu ameweka nadhiri, unajua nadhiri, si ndio? Kwamba nitafanya jambo fulani au nitafunga nikipata kitu fulani, nikipata lazima ufunge. Na vile vile saumu ya nne ni saumu ya nini? Ya kafara. Mtu ameingilia mwanamke au ameingilia mke wake ndani ya mchana Ramadhani, atafanya nini? Atafunga siku ngapi? Siku 60, shahraini mutatabiaini. Au mtu ameapa amini la urongo, wallahi billahi tallahi sitokanyaga uno msikiti mpaka kiyama kisimame. Kisha mara siku ya pili tukamwona ameingia msikitini, tutaambia afunge siku ngapi huyo? Siku tatu. Sawa. Kwa hivyo saumu za faradhi ni nne: Ramadhani, nadhiri, kafara na nini na qadha. Saumu za sunna ni nyingi kama tunavyojua. Kuna zile yaumul ithnain, yaumul khamis, Ashura, Tasua, sio yaumu Arafa, ayyamul bidh na zinginezo. Sasa tuko katika hii somo ya faradhi. Ulama wanatuambia fayushtaratu li sihhati siyami alfardhi amrani, ili saumu ya faradhi ikubaliwe ni lazima kupatikana masharti mangapi? Mawili. Hizi saumu zote nne tulizozitaja za faradhi, ili zisihi ni lazima kupatikane masharti mawili. Sharti ya kwanza tabyitu nia au tabyitu niyati, ni kuilalisha nia likulli yaumin, kila siku. Na tulieleza kwamba mtu pale ikiwa ni Ramadhani iwafungua saumu yake ni kwamba kesho mimi nitafanya nini? Nitafunga. Hiyo ndiyo nia. Mtu pale anapoinuka kula daku ni kwamba nala daku, kesho nafanya nini? Nafunga. Kwa hivyo hiyo tayari ni nia. Lakini ikiwa mtu alisema kwamba kesho kulingana na hali nilionayo sitofunga, kesho kulingana na hali nilionayo sitofunga, ikafika mpaka wakati wa salatul fajri akaja msikitini, sawa, ama alipokuwa adhana ya pili ishaadhiniwa alipoinuka yuaja msikitini amajiona yuko sawa, asema madamu nimeinuka niko sawa, acha nifunge, somo yake haitoswi, kwa sababu nia yake alikuwa lazima iweke wapi? Usiku. Na mwisho wa nia inapokubalika katika saumu ya faradhi, si saumu ya Ramadhani, ni kabla ya nini? Ya alfajiri. Alfajiri kisha kuadhiniwa, kama ilikuwa hauna nia, saumu ya faradhi hauwezi kufunga. Na je, utakula kama ni Ramadhani? Ala, hautakula madamu hauna dharura yote, ni haramu kula. Lakini hiyo inaitwa ni al-imsak shar'an, hiyo ni kujiziwilia tu kisheria. Lakini baada ya Ramadhani hii ni saumu, au baada ya kumalizika ile siku ya saumu utafanya nini? Utailipa lazima. Kwa hivyo sharti ya kwanza ili saumu zetu za faradhi zikubaliwe ni lazima nitie nia kwamba mimi, kwa mfano nadaiwa, ikiwa nadaiwa Nimelala sina nia ya kufunga, nimeamka asubuhi, imefika saa moja moja, asifadhali basi mimi nilipe, sinadaiwa. La, haiwezi kuswihi na wala hutojiziwilia, utaendelea kula, kisha kesho utatia nia usiku na ufunge. Sawa. Wa irtifa'u niyati ba'da ghurubi shamsi wa qabla dukhuli waqti salati alfajri. Naona ni kuanzia pale jua linapozama, hapo ndo naanza kutia nia kabla ya alfajiri haijachomoza, iwe nia ishapatikana. Wakati wa salatu alfajiri utakapoingia na ilikuwa hukutia nia ya kufunga saumu ya faradhi, ile saumu yako haitoswihi. Liqauli nabii, kwa sababu Mtume anasema man lam yujammi siyama qabla alfajri fala siyama lahu, yeyote ambaye kwamba hajaweka nia ya kufunga sawa kabla ya salatu alfajri, basi ikiingia salatu alfajri na ikiwa bado ilikuwa hauna nia, hata ukitia baada ya salatu alfajri, saumu kama ile haitoswihi. Jambo la pili, at-ta'yinu lilmanwi, ni lazima katika saumu ya faradhi uainishe. Mathalan, mimi nina saumu kama tatu, nina kama saumu kama ngapi? Tatu nazodaiwa. Mathalan nadaiwa Ramadhani, labda nina kafara, labda nina nini, nina nadhiri. Sasa hii ya leo ninayoifunga je, ni gani? Ni ile nadhiri au ni ya kulipa Ramadhani au ni ya kulipa kafara? Ni lazima nitie nia na huku nikijua kwamba hii ninayofunga ni nini. Mimi nafunga tu. Si nafunga tu, nafunga kwa sababu ya nini? Ya kafara. Nafunga kwa sababu ya nini? Ya nadhiri. Nafunga kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kulipa. Ni lazima sharti ya pili kuiainisha ile saumu ambayo kwamba unayoifunga katika zile saumu za faradhi. Na wala ulama wanatuambia si sharti kwamba lazima natia nia kufunga kesho saumu ya nadhiri ambapo kwamba ni ya faradhi. Natia nia kesho nafunga ni saumu ambapo kwamba ni ya nadhiri. Kisha tukishasema nadhiri tunaelewa kwamba ni nini? Ni lazima. Tukisha kusema ni kafara tunaelewa ni nini? Ni lazima. Nikisha kusema nalipa katika siku ya Ramadhani inamaanisha ni nini? Hiyo ni lazima, haina haja tena kutia ya nia ya fardhia. Hizo ni sharti mbili. Wa amma siyamu nafli, ama tukienda katika saumu ya sunna, saumu ya sunna ni ile ambayo kwamba sio lazima kufunga. Ma yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tariku, fayajuzu an takuna niyatuhu laylan au nahara, lihadithi sayyidati Aisha radhiyallahu anha dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin faqala hal 'indakum shay'un faqulna la qala fa inni idhan saimun. Nia ya saumu ya sunna siyo lazima usiku, lakini inaweza ikaswihi nia wakati wa usiku, na vile vile pia nia ikaweza ikaswihi ndani ya nini, ya mchana. Na ametolea istishhadi hadithi ya Sayyidina Aisha, yani naweza nikalala nikawa sina nia ya kufunga leo, tuseme ni katika ayyamul bidh, nilivyolala sina nia ya kufunga, ikifika kama saa 3 4 4 nikasema acha nifunge. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Sayyidina Aisha anavyotuambia kwamba Mtume alikuja nyumbani siku moja na akauliza, jamaa vipi, kuna kitu kidogo tupate kula? Sayyidina Aisha akamwambia hakuna kitu ya Rasulullah. Mtume akasema basi kama ni hivyo mimi nafanya nini? Nafunga. Sawa. Ili hali ameuliza kuna kula? Hakuna. Basi ina maana kwamba pale alipouliza kama kuna kula, ina maana yeye alikuwa hana nia ya kufanya nini? Ya kufunga. Kulipokuwa hakuna kula, basi akaona ina haja, afadhali mimi nifanye nini? Nifunge, hapo kwamba ilikuwa ni wakati wa nini? Wa asubuhi. Sasa hii nia ya kufunga ya saumu ya sunna unaweza ikaendelea katika mchana kawa una nafasi kabla wakati wa dhuhuri haujaingia. Ile zawali, jua likisha kupinduka, sawa, zawal, jua likikaa istiwa kisha ndio zawal, likikaa katikati kisha kupinduka tu jua likiondoka katikati, basi pale nia ishafanya nini? Ishaondoka. Wengine wanakwambia mpaka wakati wa nini? Wa adhuhuri. Kisha kuingia wakati wa dhuhuri, basi hapa hauna tena nafasi ya kutia nia. Lakini kuanzia nyuma ya hapo, sawa, mpaka alfajiri huko yote una nafasi ya kutia nia ya saumu ya sunna.
Lakini wanasema ili hiyo nia yako iswihi, ili hali ulilala bila ya nia. Sasa nimeinuka ni mchana saa 3, saa 4 asubuhi, saa 5, ili hiyo nia yako iswihi, nao kuna sharti mbili. Nasema walakin yushtaratu lisihhati niyati fi nahari amrani, kuna sharti mbili lazima uzitekeleze ndiyo nia yako ipate kuswihi ikiwa ni ndani ya mchana katika somo ya sunna. Sharti ya kwanza, antakuna niyatu qabla zawali, niyo tuliyosema nia yako ipatikane kabla jua halijapinduka, istiwa, kisha ndio inapatikana zawali. Ikishakupatikana zawali tayari ile nia yako haitosihi tena. Jambo la pili ni kwamba kisitangulie kitu chochote ambacho kwamba kinachoharibu swaumu. Mathalan, nimeinuka mimi nikala, nikishakula hata ama nikishakunywa kusha, ina maana kwamba hata baadaye niwe na nia nataka kufunga saumu ya sunna, kisha nichukulie kiegezo kwamba bwana, au dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akauliza kula, ikawa hakuna, akafunga. Ni sawa kweli alifunga, lakini hakuna kitu chochote alichokifanya kabla ya hapo ambacho kwamba kitu kama hichi lau kikifanya ndani ya somo itaharibu saumu yako, basi ile nia yako pia haitoswihi. Kwa mfano ukala au ukafanya tendo la ndoa au ukajitapisha, chochote utakachokifanya ambacho kwamba lau ungelikuwa umekifanya kiko ndani, uko ndani ya saumu ingeliharibu saumu, ukikifanya kabla ya hapo tayari ishakuziwilia kwamba hata hiyo nia utakapoitia kabla zawali haitokusaidia. Wanasema wa amma ta'yinu almanwi bihi faqad bahatha al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu'i. Sawa, ama kule kwamba bwana mimi nafunga kesho, nafunga Jumatatu, hii ulama wamekhtalifiana, sio lazima ima iwe ni sunna rawatib. Sunna rawatib za saumu ni zile sunna ambazo kwamba zinazojulikana, Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bid, sawa, Arafa, siku ya Ashura, Tasua, sawa. Hizi ni siku ambazo kwamba ni maarufu, zinajulikana, kila ikiingia muda fulani inapatikana saumu fulani. Sasa ulama wanasema kwamba saumu ya sunna sio lazima kuiainisha kwamba mimi kesho nafunga Ashura. Hapana, ukiinuka tu kesho ni Ashura na ukatiania hata kama ni mchana, ile Ashura ishafanya nini? Ishapatikana. Nikainuka hata kama siku yaainisha kwamba mimi nafunga Ashura, maadamu najua nafanya nini, nafunga somo fulani, ama nikatiania tu kwamba kesho nafunga sunna tu basi, na kumbe ikaafikiana kwamba katika ayyamul bid, ikaafikiana labda ni katika Jumatatu, ikaafikiana labda ni Alhamisi. Kwa hivyo hakuna haja kwamba ama hakuna sharti kwa ulama kwamba ni lazima ile saumu uiainishe kwamba mimi nafunga saumu fulani. Haa, naweza tu nasema mimi nafunga saumu ya sunna na kisha itakuwa saumu yako ishafanya nini, ishakubalika. Tutakoma hapa, kesho tutasema wa imsaku anil mufattirati min at-ta'ami wash-sharabi. Hapa kuna masala mengi ambayo kwamba tutakuja kuyaona kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala katika mambo yanayofunguza funga. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.